Katika zama hizi za kisasa, kwenye vifaa vyetu vya mawasiliano, tumezoea kuunganishwa na Wi-Fi ili kutumia mtandao wa internet na kuperuzi vitu mbalimbali mtandaoni. Na tunapenda sana kuunganisha Bluetooth ili tusikilize muziki, na pia tunatumia sana GPS kwa watu wanaotembea, kuendesha magari au hata ndege ili kupata mwelekeo sahihi. Haya, unamfahamu aliyegundua vitu hivi, yani Wi-Fi, Bluetooth na GPS? Hili litakushangaza. Aliyegundua teknolojia hizi tatu ni mwanadada, mwigizaji wa filamu maarufu wa wakati wote, aliyeigiza filamu ya Samson na Delila, malkia wa filamu na sayansi, Hedy Lamarr, maarufu kama Delila aliyemsaliti Samson. Ha? Umeshangaa? Inawezekanaje? Leo tunatumia muda kidogo kuangazia jinsi teknolojia hizi tatu zilivyogunduliwa na mwanadada huyu Hedy Lamarr. Hedy Lamarr mwenye asili ya Austria alikuwa mwigizaji maarufu wa sinema za Hollywood, hasa filamu ya Samson na Delila ya mwaka 1949 na filamu ya Algiers ya mwaka 1938, ambaye pia aliwahi kupewa heshima kama mwigizaji mrembo kuliko wote wa muongo wa mwaka 1940. Mnamo mwaka 1937, Hedy Lamarr alikimbia ndoa yake na mumewe, mfanyabiashara wa silaha aliyekuwa na uhusiano na wanajeshi wa chama cha Adolf Hitler cha Nazi na dikteta wa Italia Benito Mussolini. Hedy aliona maisha yake yapo hatarini kutokana na kazi ya mumewe na hivyo kwa usalama wake akatoroka. Baada ya Hedy kutoroka kwa mumewe, alikimbilia kwenye kampuni ya uzalishaji wa filamu ya Marekani, Hollywood, kwa matumaini kuwa atakuja kuwa nyota mkubwa sana wa filamu. Kwa msaada wa mkurugenzi wa studio ya Metro Goldwyn Mayer MGM, Louis B. Mayer, Hedy alipewa mafunzo ya uigizaji na kupewa nafasi za ushiriki mkuu kwenye filamu ya Algiers mwaka mmoja baadaye, yani mwaka 1938. Hedy alikuwa na kipaji sana, lakini urembo wake ndio uliombeba zaidi. Hedy alitendea haki uhusika wake kwenye filamu hiyo na kufanikiwa kutangazwa kama mwanamke mzuri zaidi duniani. Baada ya hapo, Hedy alishiriki katika filamu nyingine kama Boomtown na Ziegfeld Girl, na kubwa kuliko ni filamu ya mwaka 1949 ya Samson na Delila, akiigiza kama Delila aliyemlaghai Samson, mtumishi wa Mungu, na kumnyoa nywele zake zote, hatimaye akapoteza nguvu zake zote. Na filamu hii ndiyo imempa Hedy Lamarr umaarufu wa muda wote. Pamoja na kazi zake za uigizaji, Hedy Lamarr ni moja kati ya watu maarufu sana wenye mchango mkubwa zaidi kwenye maendeleo ya sayansi na teknolojia duniani, kwani yeye ndiye wa kwanza kugundua teknolojia hizi tatu za Wi-Fi, Bluetooth na GPS, akishirikiana na mtaalamu mwingine George Antheil. Katika kipindi cha Vita Kuu ya Pili ya Dunia, Hedy Lamarr aliguswa na hali mbaya ya vita na aliona jinsi ambavyo mawasiliano ya redio yalivyokuwa yanategemewa sana na bado yalikuwa hayatoshelezi mahitaji ya habari, na akaamua kujiunga na jeshi la Marekani. Hivyo basi, kwa kushirikiana na George Antheil, wakaamua kuanzisha teknolojia ya kipekee, frequency hopping, yani taarifa ya habari au sauti kuruka kwa miondoko ya mawimbi ya redio. Mfumo huu ambao ulitumia karatasi za piano kurekodi mabadiliko ya mawimbi ulilenga kuhakikisha kwamba mawasiliano yasingeweza kuzuiwa au kupatikana na adui. Kwa kutumia meza yake ya michoro, alifanya majaribio na mawazo kadhaa, ikiwa ni pamoja na kubuni upya muundo wa taa za trafiki na kinywaji cha papo kwa papo kilichokuja katika fomu ya vidonge. Alijifunza mbinu za kutengeneza silaha alipokuwa kwenye ndoa yake. Yeye na mume wake walitumia majalada ya piano ya karatasi kutengeneza mawimbi ya redio ambayo yalirukaruka ili kuzuia adui wasijue wanapoishi. Na hivyo aliona teknolojia hii itafaa sana. Ingawa wazo hili halikupokelewa mara moja na jeshi la Marekani, lilikuwa na msingi muhimu wa maendeleo ya baadaye, kwani lilitumia mfumo huu kuhamasisha taarifa muhimu kuhusu nafasi za manowari za adui kwa ndege za kijeshi zilizokuwa zikizunguka angani. Ugunduzi wake haukutiliwa maanani, lakini hakuchoka. Aliendelea kuvumbua hata baada ya vita kuisha mwaka 1945. Kwenye filamu ya Samson na Delila, Hedy aliigiza baada ya vita kuu vya pili vya dunia. Alipunguza kidogo kasi ya uvumbuzi wake kutokana na kukataliwa sana na kukatishwa tamaa. Baada ya filamu hiyo ya Samson na Delila kumpa umaarufu uliopitiliza, wanasayansi kadhaa wakaanza kumfata kutaka kuona uvumbuzi wake na wakaona unatija na unahitaji kuendelezwa. Teknolojia hii ya frequency hopping iligeuka kuwa mojawapo ya nguzo muhimu sana katika uvumbuzi wa Wi-Fi, Bluetooth na GPS, teknolojia tunazozitumia kila siku hadi leo. Hedy Lamarr aliyeishi maisha ya filamu na umaarufu alijivunia sana uvumbuzi wake kimya kimya, akijisemea kimoyomoyo kuwa hatimaye kitu alichokifanyia kazi kwa muda mrefu bila mafanikio sasa kinatimia na kumheshimisha. Hedy Lamarr alifariki dunia Januari 19 mwaka 2000 akiwa na umri wa miaka 85 baada ya kuugua maradhi ya moyo kwa muda mrefu akiwa Casselberry, Florida. Na leo tunapotumia Wi-Fi, Bluetooth na GPS, tunakumbuka mchango wa malkia huyu wa filamu na sayansi ambaye ameweka historia si tu mbele ya kamera bali pia katika vyumba vya maabara na akili bunifu.
Maktaba.